Bora, kwa maana umekuwa pamoja nasi tangia Jumapili ikaja Jumatatu na hadi siku ya leo umekuwa pamoja nasi. Tunainua mikono yetu juu tukisema ni asanti na kusema unastahili milele. Wewe ni Mungu tangu mwanzo na hata milele. Ndio maana tumesimama katika uwepo wako leo hii tukijitolea kwa miili yetu, kwa fikra zetu, tukikuja mbele zako Jehova, tukisubiri kukusikiliza na kusikia vile unataka tufanye na maisha yetu. Tunakuomba uwe pamoja nasi tunapoanza, tukiomba uwepo wako, tukiomba malaika wako, Roho wako Mtakatifu tushushie ili atutie nguvu na atuelekeze. Tunaomba tu that you will be with us. In Christ Jesus we pray and we believe.
Amen.
Amen.
Asante Bwana. Oh. Asante Bwana kwa wema wako. Tunakuheshimu, tunakuinua Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Muumba mbingu na dunia ni wewe Bwana. Astahiliye utukufu na heshima zote ni wewe. Asante. Wewe ni wa ajabu Yesu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata. Haleluya. Oh, Jesus, Jesus. Nyenyekea mbele za Bwana tunapoenda kumwabudu asubuhi ya leo. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Bwana, Bwana Wewe ndiwe Bwana. Wema nazo fadhili zako Bwana zitanifuata Bwana siku zote za maisha yangu Bwana.
Wewe ni
Ninajua nikiwa na wewe Bwana, wewe ni mchungaji uliye mwema Bwana.
siku zote ninachukua
Huwezi kuniacha nipotee Jehova, huwezi kuniacha nihangaike Jehova, huwezi kuniacha nitaabike Bwana.
hata napoiongoza fanya Bwana tuwe chombo mbele zako, tukabebe machoni pako, ili jina lako liendelee kufanya ibada ya siku ya leo katika moyo wetu Bwana uweze hata kutuongoza na kututayarisha ili wewe Mungu Jehova Baba
Wewe ni mlinzi Bwana ambaye unajali maslahi ya kondoo wako Bwana. Mimi ni kondoo wako Bwana, nala nyasi kwenye majani ambayo Bwana wewe umeniandalia Bwana. Umeandaa majani mabichi Jehova, umehakikisha kwamba sikosi chochote Bwana. Nina pia maji Bwana.
Baba wetu Bwana, tukabariki moyo wetu hata ufalme katika jina la Yesu.
Haleluya Bwana, wewe ndio unayeihuisha nafsi yangu Jehova God, na kuniongoza kwa njia za haki Bwana.
Wewe ni kimbilio letu Jehova siku zote, hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme Yesu, utukufu.
Hata Bwana nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti Bwana, mimi siogopi Bwana, sitatishika kwa vyovyote Bwana, maana ninajua uko Bwana Yesu.
Tunakupa sifa Bwana, na utukufu. Pokea Bwana kwa sababu ya rehema zako katika jina la Yesu.
Wewe ni wa ajabu Bwana, na kuheshimu Bwana.
We worship you this morning, glorify your
Yes,
Wewe ni wa ajabu Bwana.
we worship you, great Mighty God.
Kila mmoja tafakari ukuu wa Bwana katika maisha yako.
We worship you, Adonai, we worship you, El Shaddai.
Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwema kwa watu wake siku zote.
Jina lako lifanyike na utukufu katika jina la Yesu.
Anahakikisha kwamba watoto wake wanakuwa shwari, maisha yanakuwa bora, maisha yanakuwa mema. Hata ujapopita kwenye majaribu ambayo unaona kana kwamba yamekuangusha, yamekuweza, Bwana yuko pale kukuinua, Bwana yuko pale kukusimamisha Bwana.
We glorify God. Strength things that we have done that is water. That you let it God be in our position back.
Asante Bwana,
The name of God to celebrate the church of God in the mighty name of Jesus.
hakika wema nazo fadhili Bwana.
We bless you, worship Jesus, we worship you. Jesus, we love you.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Gongo lako Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi Bwana, vinanifariji.
Tumshukuru Bwana kwa sababu gongo lake na fimbo yake vinatufariji sisi maishani mwetu. Oh, anaandaa meza. Haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu kwa njia ya ajabu. Anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi waliotuona kwamba hatuwezi inuka, waliotuona kwamba hatuwezi songa, waliotudharau, waliotuchukia, waliotusemanga mabaya, waliotuona jinsi tulivyo chini. Biblia inasema ya kwamba wazi sana bila kuficha, Bwana atatuandalia meza machoni pao na itakuwa ushuhuda kwao.
Sifa na utukufu sifa zote tunasema asante Yesu, pokea sifa.
Mungu wetu ni wa ajabu. Asante Bwana. Mshukuru Bwana kwa sababu ana mipango mizuri, ana mipango mizuri tu katika maisha yako.
Tunabaki
Yeye ni mwaminifu, amesema yeye mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba atakutenda mambo mazuri.
Your name is powerful, your name is great. We bless you in the name of Jesus.
Tumekuja asubuhi ya leo Bwana, tumekuja mbele zako na shukrani, tumekuja kukiri kwamba Bwana wewe ni mchungaji, tumekuja kukiri kwamba Bwana kuna siku ambayo unaenda kubadilisha mambo, unaenda kubadilisha hali katika maisha yetu Bwana.
We acknowledge your presence and we know provide us in the mighty name of Jesus.
Hatutaishi maisha ya vilio siku zote, hatutaishi maisha ya taabu Bwana. Kuna wakati wako ambao unafika Jehova, unaenda kututenda mambo mazuri Jehova. Hata kanisa hili Bwana unaenda kulitenda mambo mazuri, unaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Tunajua hata kanisa hili lina watesi Bwana, lakini siku Bwana yaja ambapo unaandaa meza kuu Bwana mbele yao Bwana. Haleluya. Tule tunywe Bwana wakitizama vyakula vya kiroho Bwana umeandaa, tunaenda kufurahia Bwana kwa sababu ya ukarimu wako Yesu. Wewe ni mwema Bwana, tunakuinua Yesu, tunakushukuru Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Huihuisha nafsi yangu, unaongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa uvuli wa mauti, sitaogopa, maana yeye yu nami. Haleluya. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa.
Haleluya! Bwana ni mwema kwa watu wake. Bwana ni mwaminifu, ameahidi mambo mazuri katika kitabu cha Zaburi mlango wa 23. Bwana anasema hivi, hebu tusikilize. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, and my cup overflows. Then our chorus came from verse 6, which states, surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Everybody say amen.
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 So here we see Jesus, who is a true shepherd, and to him we are sheep. He ensures that we are well fed. Hallelujah. He ensures that our thirst is quenched. Anahakikisha tumepata vyakula, iwe vya kiroho, iwe vya kimwili, hivyo vyote Mungu anashughulikia. Anahakikisha eti anatulaza kwenye majani mabichi.
Si majani makavu. Hallelujah. God is concerned about our spiritual well-being. He's concerned of our spiritual growth. And he offers the materials. Anapeana rasilimali zote ambazo tunahitaji ili tupate kukua. So, like sheep needs a shepherd, so do Christians need the Lord. You cannot do anything if you walk away from the parameters of Jesus Christ. We need to remain grafted on Him all the days so that we may be able to draw the necessary support, the necessary nutrients for our growth. Wametaja mambo ya majani mabichi, maji matulivu. Haleluya. Yesu anahakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Kisha anasema, he restores my soul and leads me in the paths of righteousness for his name's sake. To restore is to bring back. As sheep, like sheep may wander from the right path, the shepherd will see to it that he restores the sheep. So are we Christian? Kuna wakati unapoenenda katika njia ambazo si za Bwana, kuna kitu Mungu atafanya akurudishe. If you have been in constant fellowship with the Lord, then it seems like you are swerving, you are going astray. God will do something. He has ever done something to me. And I know, I speak through experience. Eh? It's like he has a button. Akifinya, akibonyeza tu hivi, lazima utarudi. You either come back or perish. Lakini kwa sababu Mungu angetaka mtu yeyote apotee, ndio maana anakufuatilia sana katika maisha. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Actually, the Bible says in the book of 1 Peter, chapter 1, verse 14, that the same way he who called you is righteous, be you as well righteous. Jinsi yeye alivyowaita ni mtakatifu, nanyi iweni watakatifu vivyo hivyo. Iweni watakatifu vivyo hivyo. Kwa hivyo, there is no room for sinning here. There is no room for going astray because God is in charge. So we need to have the likeness of Christ in us. When somebody looks at us, let them just see Christ, nothing else. Hallelujah. Let it be that before even you tell people I'm born again, they already know that you're born again. By the way they just see you, by the way you talk, by the way you live with the people. Let it be a testimony. Talk less about yourself. Let your life minister to people about you. The first aspect of this Jesus, who is our shepherd, is that he feeds us. The aspect of providence is seen there. The second aspect, the aspect of correction. Anahakikisha kwamba ukienda astray, anakurejesha. Then another aspect, verse 4. Even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. So the third aspect of this true shepherd that we are talking about this morning is protection.
He is so much protective that he cannot allow evil thing to befall you. Yaani yeye ni mlinzi wa ajabu. Hawezi ruhusu mambo mabaya yakupate. Anasema hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, haupaswi kuogopa, maana Bwana yuko pamoja nawe. Many things transpire in the spiritual realm. Mambo mengi yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanafanya mikutano ili wakuangushe, labda wakuangushe kihuduma, labda hata ufutwe kazi, labda hata uwe mgonjwa, upate ajali, mambo mengi sana. Kwa hivyo mara nyingi unakuta ya kwamba unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti pasipo kujua. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba hatupaswi kuogopa wakati wowote, maana Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church.
Amen.
Yeah, so that is our God. So I'm happy to learn that God is my provider this morning. I'm happy to learn that God is my guide. He's there to correct me when I go astray. And I'm also happy to learn that God is my protector. Even if there is danger in front of me, it shall not come near, because the Lord is in charge. Hallelujah. Mungu, wewe ni wa ajabu Yesu. Asante kwa ukuu wako Bwana. Ninakuheshimu Bwana. You are Messiah. Hallelujah. You are Messiah. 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 You are Messiah. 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 You are Messiah. You are Messiah. Oh, you are Messiah. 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 You are Messiah. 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 Hallelujah. Bwana, tumejua kwamba wewe unatupenda. Tumejua kwamba wewe unatujali. Tumejua kwamba wewe uko pale kututunza Bwana na kutuheshimisha Bwana. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Bwana, kimbilio letu Bwana. Umeahidi kwamba huwezi kutuacha Bwana, utakuwa nasi siku zote. Haleluya Bwana. Oh God, Jesus.
Ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni, sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Ila ni wewe Bwana uliye juu. Ila ni wewe, ila ni wewe Bwana uliye juu. Ila ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana uliye juu. Ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana uliye juu. Ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe Bwana uliye juu, ila ni wewe, ila ni wewe Bwana uliye juu, ila ni wewe Bwana uliye juu, ila ni wewe, ila ni wewe Bwana uliye juu. Ni asante. Nena mbele za Bwana, paza sauti yako, mwambie Bwana, kile kimefanya mimi kuja hapa asubuhi ya leo ni kukuabudu. Sijakuja kwa sababu ya ajenda nyingine. Sijaona huko nje nilikokuwa yeyote wa kuabudiwa Jehova, ndiposa nimesongea hekaluni pako ili nikaweze kukuabudu kwa unyenyekevu moyoni mwangu, ili nikaweze kusema nawe, nawe pia ukaweze kusema na
Baba, tujaona mwingine kama wewe, hatujashuhudia hata kusikia yule anayefananisha na wewe. Wastahili sifa zote na utukufu.
wewe ni Mungu wa ajabu Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenyezi Bwana, unanitosha Bwana.
Tukuamini kwa maana hutabadilika.
Bwana, kuna faida nyingi tu za kukuabudu Jehova, maana hakuna yeyote ambaye anakutumikia Jehova, ambaye anaweza kuaibika Jehova. Nami nimekuja kwako Bwana asubuhi ya leo Jehova, maana ninajua ni wewe tu uliye juu Jehova. Mahitaji yangu unayashughulikia, mizigo yangu yote Bwana ninalete kwako. Wewe unaweza kuibeba, wewe unayeweza kunielekeza Bwana, wewe unaweza kutoa mizigo yangu Bwana. Umesema Bwana, waje kwako wote wanaosumbuka Bwana, na wewe Bwana utawapa pumziko Bwana katika mioyo yao Bwana. Mungu utatoa mizigo yao Bwana, na watakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa ajabu Yesu Kristo Bwana. Ni wewe tu ninayeweza kukuabudu Yesu, na nina kila sababu ya kukusifu na kukutukuza my Father, maana wewe unaweza, unatosha Bwana. Asante Mungu wangu Yesu, asante Baba unipendaye Jehova, asante kwa kuniongoza Bwana. Ninakushukuru Bwana na kutukuza na kulihimidi jina lako Bwana, maana jina lako limetukuka Bwana. How excellent is your name, O God. Mungu ni weza Bwana, unatosha Bwana, wewe ni Mungu Bwana. How excellent is your name. Excellent is your name, oh Lord. How excellent is your is your name. How glorious, how glorious is your glorious, how glorious is your name. Jina lako lina nguvu Bwana, lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina Bwana. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Bwana. Jina lako, jina lako lina nguvu. Bwana. Jina lako, jina lako lina nguvu. Jina lako, jina lako lina, jina lako, jina lako lina, jina lako, jina lako lina nguvu. Bwana. Jina lako Yahweh, jina lako lina, jina lako lina, jina lako lina. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Rumĩte mũthiro wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera. Amũkĩra, igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue. Rumĩte mũthiro wa ngoro thĩinĩ. Hallelujah. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Warigithanirie mwana waku wendete mũno, na ndũrũme ya igongona rĩhonoke. Ngeguĩra, ngeguĩra mehia makwa, ona menya Hii tunakupenda Bwana, tunakuinua Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mema yote ambayo umeweza kututendea Bwana. Mungu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sadaka zote kutoka katika mioyo yetu Bwana. Tumekuja kukuabudu Bwana, na vyote tulivyo navyo Bwana tumeweka mbele zako Bwana. Oh my God, you are great. Hata mzazi hawezi kubali kutoa uhai wa mwanawe, lakini wewe ukamtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, akaweze kutukomboa, akaweze kusulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu Bwana. Tumekuja kusema ni asante, tumekuja kukushukuru Bwana, tumekuja kukuinua Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, mfalme wa wafalme, oh God. Mungu wewe ni wa ajabu Yesu. Yesu Bwana, mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana wake. Yesu kĩhiko na ngoro yaku wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna wa ajabu, Yesu wewe ni wa ajabu, Bwana Yesu wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi duniani. Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, haleluya. Lord, we thank you because you are a faithful God. Thank you for being with us on the intercessory session. And we are grateful that we've come to the end of it, my Father. As you usher in, Abba Father, your servant, Abba Father, to lead us in praises, O God. We pray that your anointing is going to be upon him, my Father. Your grace that is going to minister in accordance to your will, my Father. Lord, we destroy, we scatter, and we renounce any spirit of confusion, my Father. Lord, in the name of Jesus Christ. And we pray that there is going to be order in this fellowship, oh God, from now till the end, for the glory and honor of your name. We pray, Lord, even for those who are still on their way coming, my Father, that you are going to fasten their feet, oh God, and they are going to arrive here in good time so that we can worship you together. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Shangilia Bwana.
Thank you, Jesus. Bwana asifiwe. Hiyo sauti inakaa kama ya bishop.
Hallelujah.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi nyingine ambao Bwana ametuandalia ili tuweze kufika mahali hapa na tumtukuze, tumpe sifa, utukufu, Shangwe, vigelegele, vivinjo na nderemo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kumsifu Bwana?
Yes, yes.
Uko tayari? Haleluya. Kama uko tayari, usalimie jirani yako na mwambie kuna kiti iko mbele, asongee hapo. Kama una jirani yako mbele na nyuma, ukaribie mbele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Zitamtazirichim Yesu Mwokozi afayo. Haleluya. Tuko tayari ama tupige batoni nyingine? Eh? Tupige batoni nyingine.
Ndio, ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuache. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Bwana wa mabwana.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe Mungu wa mbinguni.
Oh, wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Bwana wa mabwana.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbinguni.
Oh, wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Bwana wa mabwana.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbinguni.
Oh, wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa mbinguni.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa,
Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa mbinguni.
wa kusifiwa, wa kuabudiwa,
Ni wewe tu Bwana.
Mungu wa mbinguni.
Ni wewe tu Bwana.
Mungu wa mbinguni.
Hakuna mwingine.
Mungu wa mbinguni.
Sijaona mwingine.
Mungu wa
Ni wewe tu Yahweh.
Mungu wa mbinguni.
Kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa mbinguni.
Kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbinguni.
Kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Yesu, Mungu wa mbinguni.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbinguni.
Kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa mbinguni.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbinguni.
Ni wewe tu Bwana
Mungu wa mbinguni.
Ni wewe tu Bwana.
Mungu wa mbinguni.
Ni wewe tu Yesu.
Mungu wa mbinguni.
Hakuna mwingine.
Mungu wa mbinguni.
Hakuna mwingine.
Mungu wa mbinguni.
Yes. Anaweza Bwana wa mabwana. Oh yes.
Mwana wa Mungu kimbilio, kimbilio, mwana wa Mungu kimbilio. Mwana wa Mungu, kimbilio, mwana wa Mungu kimbilio, mwana wa Mungu kimbilio. Msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu, msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu, msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu, mwana wangu, msaada wangu. Msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu, msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu, msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu, msaada wangu, mwana wa Mungu, msaada wangu. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Bwana asiyeshindwa kamwe, ninaye Bwana asiyeshindwa kamwe, Mungu imara asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, Baba asiyeshindwa kamwe, maisha asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, Mungu imara asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ndiye Baba asiyeshindwa kamwe, Mungu imara asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ndiye Baba asiyeshindwa kamwe, Mungu imara asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, ndiye Baba asiyeshindwa kamwe, Mungu imara asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe, asiyeshindwa kamwe, Baba asiyeshindwa kamwe, Mungu imara asiyeshindwa kamwe.
Kamata gitaa yako twende polepole.
Cheza ngoma ya Yesu we. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Cheza pole pole kwa Yesu. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe. Ndiye Baba asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe. Ndiye Baba asiyeshindwa kamwe. Asiyeshindwa kamwe. Ninaye Baba asiyeshindwa kamwe. Baba asiyeshindwa kamwe. Ndiye Baba asiyeshindwa kamwe.
Yes.
Ngome imara asiyeshindwa kamwe.
Yes. Ninakupenda Mwokozi. Cheza kama bado hujazeeka na mifupa ikatae.
Asante sana. Na Mungu atubariki.